Imesubiriwa hatimaye imekuwa tarehe 13 ya mwezi wa 8 2023 ambayo ilisubiriwa na watu kutaka kujua ni timu gani zingekutana hii leo, lakini kwa bahati iliyo nzuri iliyo njema wamekutanishwa watani wa jadi Simba na Yanga wanakutana mapema kabisa kwenye mwanzo wa msimu wa 2023 2024 kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii ambayo mwaka huu yameanzia kwenye hatua ya nusu fainali na hatimaye kufikia fainali ambapo timu zilizofanikiwa kufika kwenye hatua hiyo ni Simba na Yanga. Na leo katika uwanja wa Mkwakwani kwa mara yake ya kwanza dabi inachezwa hapa kwenye viwanja hivi, na tupo hapa kwa ajili ya kukujuza, kukupa updates mbalimbali zinazojiri nje ya uwanja huu kabla ya kuingia ndani kutazama dakika 90 zitakazoanza pale majira ya saa 1 kamili za usiku. Na mchezo huo wa nusu wa fainali utatanguliwa na mchezo mwingine wa kutafuta mshindi wa tatu ambao utaanza majira ya saa 9 kamili, ni Azam FC dhidi ya Singida Fountain Gate. Na hapa pembeni yangu nipo na shabiki wa klabu ya Simba, nataka kusikia kutoka kwake namna ambavyo maandalizi yao na mipango yao na matarajio yao makubwa kabisa kwenye fainali ya leo. Mimi naitwa Meso Eliudi, endelea kuwa nasi, fuatana na J5 TV Online ili uweze kupata matukio mbalimbali nje ya uwanja huu wa Mkwakwani jijini Tanga. Bwana vipi?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tuko na afya njema siku ya Jumapili kama unavyotuona hivi.
Bwana, matarajio ya wengi na hamu ya wengi walitamani sana Simba na Yanga zikutane kwenye fainali hii. Yaani mpira uchezwe mapema kabisa kuliko kusubiri Novemba 5 ya mwezi wa 11. Kwenu mashabiki pengine imekuwa ni ghafla kiasi gani na maandalizi haya mliyajua pengine mechi hii itakuwepo?
Sisi tulijua kwa sababu baada ya kuona kwamba tunakuja kucheza ngao ya hisani, ngao ya jamii, kwamba kuna timu nne zimechaguliwa, si ndio? Performance ya Yanga, performance ya Simba, niliamini kabisa kwa timu ambazo nakutana nazo kucheza finali niamini. Na ndio maana nimeweka hapa mimi ngome na siku ya sita niko hapa. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwangu sio pressure kubwa. Ila najua game itakuwa ngumu kwa sababu Simba na Yanga walipokutana mechi za kitoto. Ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, ni mechi yenye upinzani. Lakini kwetu sisi upande wa Simba tumejiandaa, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Moja, tunaamini kwamba miaka miwili iliyopita tukujafanya vizuri, si ndio? Maana yake kwamba tumekosa tournament yote, tumekosa mangao, tumekosa nini, si ndio? Mwaka huu ili safari iwe nzuri, maana yake kwamba tunahitaji kuanza na mataji. Moja ya taji ambalo mindset ya Simba kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunachukua taji la kwanza mwaka huu 23 24.
Wanasema kama Singida Fountain Gate waliwatoa jasho mkaamuliwa na matuta, pengine kwenye mechi ya leo mtafurukuta kweli?
Tufurukuta kwa sababu Singida mechi nyingine na Dar es Salaam Africans mechi nyingine. Naamini mwalimu Robertinho plan atakayokuja aloongea nayo kwa Singida sio plan ambayo atakaingia na nani kwa Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo kwangu naamini kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini tutapata matokeo.
Robertinho amecheza dabi mbili mpaka sasa, ya kwanza alishinda na hii hapa nyingine tena. Pengine matarajio yenu na matumaini mashabiki, bado mpo na imani naye baada ya kurejea wachezaji kadhaa akiwemo Patrick Phili?
Tuna imani sana na mwalimu Robertinho. Kwanza Kibu Dennis tumempa jina la mkandaji. Mimi nafikiri mtu ambaye mwenye jina sahihi hili ni Robertinho, kwa sababu toka alivyokuwa Vipers ya Uganda, toka alivyokuwa APR ya Uganda, kila akikutana na Yanga na wakanda. Na hata kama mwenyewe jana nafikiri kama ndo kumbukumbu zake aliongea vizuri kwenye press yake kule, si ndio? Kwa hiyo ninachoweza kusema namna ambavyo tulivyojipanga, namna ambavyo tulivyokuwa na quality squad ya Simba iliyokamilika, naamini kwamba tutapata matokeo mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua sisi hatukusajili timu tu kwa sababu ya ligi. Majukumu yaliyokuwa katika Simba mwaka huu, maana yake kwamba nazungumzia kuanzia ligi mpaka international mechi za kimataifa, si ndio? Kwa hiyo tumepelekea kwenda kusajili wachezaji quality ambao tutakuchukua mataji ya ndani na tutakwenda kufanya vizuri nje kwenye mashindano ya kimataifa.
Wanasema Singida tu wameonyesha kiasi hiki mpaka wengine mashabiki wa Yanga wakamtupia lawama mwamuzi kwamba alikataa goli la wazi, kwa maana ya kwamba Simba hamna uwezo wa kuweza kuwafunga Yanga kwa sasa. Hayo unaamini vipi? Na wanaponda sana sajili zenu kwamba wachezaji mliosajili pengine hawana ile performance ambayo wengi mlitarajia, tofauti na ambavyo wengi walidhani kwamba wataleta mashindano makubwa kabisa humu Tanzania.
Kwa swala la kuponda Dar es Salaam Africans kuiponda Simba ni jambo la kawaida sana. Kwetu sisi Simba hatuwezi kushtuka, si ndio? Lakini sisi kwa sababu tuna target zetu kuona kana kwamba klabu inahitaji kwenda wapi, si ndio? Maana yake inahitaji kwenda mbali zaidi. Swala lao kuponda kwa sababu kwa nini sisi tumetoka draw na nani na Singida? This is football. Huo ndio mpira, si ndio? Mwaka jana Yanga alikuwa nani? Bingwa, ndivyo sivyo? Yanga mwaka jana kwenye MB10 zake mechi ya kwanza alifunga na nani? Na EF, sio? EF sisi hatukumkanda. This is football. Kwa hiyo wasichukulie kigezo eti cha kutoka Suluhu na Singida kikapelekea kwamba hii mechi itakuwa nyepesi na watakuwa sio kweli. Ni mechi ambayo Yanga waliocheza na Azam. Niliwahi kusema na nitaendelea kusema kwa sababu ndio msimamo wangu. Azam walipanga kabisa tunakwenda kufungwa na Yanga.
Walikuwa wanajua.
Walipanga kambini kwao tunakwenda kufungwa na nini? Na Yanga. Maana yake nini? Huwezi leo katika akili ya kawaida unakuja kucheza mechi kama ile, mechi ambayo inahitaji matokeo, unamtumia goalkeeper wa timu B.
Hali ya kuwa goalkeeper wa timu A unaye yuko vizuri, si ndio? Goalkeeper namba 2 yuko vizuri unaye. Maana yake walipanga kuzamiria kuja kufungwa na nani? Kufungwa na Dar es Salaam Africa. Lakini historia ndogo inaonyesha CEO wa Azam, sio? Ana mechi 6 amepata suluhu moja kwa Dar es Salaam Young Africans, sio?
Nyingine zote kafungwa.
Nyingine zote kafungwa. Maana yake Yanga walipata mterezo sana. Leo Yanga wakae akili sawa sawa, wanakutana na timu ambayo imekamilika kila idara.
Mechi mapema kabisa saa 9 kamili ni Azam FC na Singida Fountain Gate, lakini saa 1 ni Simba na Yanga. Neno lako kwa mashabiki ambao wapo njiani wanakuja katika viwanja hivi, pamoja na kwamba hali inayoonyesha sasa hivi ndio kwanza mashabiki wanaanza kumiminika na mageti yamefunguliwa kuanzia saa 4 kamili za asubuhi ya leo. Unawaambia nini mashabiki wote wa mpira wa Tanzania?
Niwaambie tu, huu uwanja Mkwakwani kwa research yangu unachukua watu 12,000 tu. Kwa maana uwanja mdogo. Watu tuko wengi sana. Niwaombe sana mashabiki wa Simba muda huu wautumie vizuri, waje waingie uwanjani ili waone kwamba hii mechi, si ndio, wanaimalizaje, tunaingiaje mapema. Tukishachelewa tu yawezekana kwamba uwanja ukajaa mapema na ukafungwa. Kwa hiyo wale ambao wako karibu karibu wajaribu kusogea, tuingie ndani mapema ili kuhakikisha kwamba tunakuja kuisupport timu yetu na tunapata taji la kwanza la 23 24.
Bwana, shukrani sana, nikutakie mchezo mwema na maandalizi mema ya mchezo wa leo.
Asante sana.
Bwana, mimi naitwa Mesto Eliudi. Huyo unavyosikia ni mshabiki wa klabu ya Simba, lakini punde tu muda si mrefu tutakurejea hapa hapa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao nao wamefanikiwa kujitokeza katika uwanja huu. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kushuhudia na kutazama mtanange kabisa miwili na kuanza hii leo, mitanange ya maana, mitanange ya nguvu kwenye michuano ya ngao ya jamii kwa msimu huu. Maana yake ya kwamba saa 9 kamili Azam na Singida, lakini pia saa 1 za usiku wa leo ni Simba na Yanga. Dabi ya Dar es Salaam Kariakoo imehamia jijini Tanga. Endelea kuwa nasi.